Naitwa Sharifat Haitham Hamisi Mshauri, napatikana Yombo Machimbo, mwisho wa lami, Dar es Salaam, Tanzania. Napenda kuwataarifu kuwa tarehe 16 mwezi wa 8 2020 kutakuwa na kongamano kubwa la dua litakaloongozwa na mimi mwenyewe, litakalofanyika katika ukumbi wa Lamada kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Litahusisha mafunzo ya kuwalea na kuwasaidia na kuwaangalia mayatima. Pia kutakuwa na dua ya kuiombea nchi na rais wetu John Pombe Magufuli, na kila mmoja atakayehudhuria atafanyiwa dua insha Allah.
Okay, labda aidha kuna watu ambao labda wanashangazwa na uwezo uliokuwa nao wa kujieleza. Una umri gani na umejifunza wapi huko kujiamini ulikokuwa nako hadi sasa hivi?
Na umri wa miaka 7, na yote haya Mwenyezi Mungu amenipa, na naangalia kanda za mashehe wa aina mbalimbali, na pia vile vile Mwenyezi Mungu ananiotesha naweza kujua mawaidha ya aina mbalimbali au dua za aina mbalimbali.
Unasoma darasa la ngapi?
Nasoma darasa la pili.
Wanafunzi wenzako kwa kule shuleni wanakuchukuliaje?
Wanachukulia kawaida na wengine wananidharau, wengine hawanidharau.
Unawezaje kubalance masomo ya kidunia na haya masomo ambayo ya kidini ambayo unayafanya mwenyewe, unasema unayafuatilia na sio kwamba unafundishwa?
Mwenyezi Mungu amenipa ufahamu.
Hujasoma sehemu yoyote masuala ya dini kama ambayo hiyo huduma unayoifanya sasa, labda kuombea labda?
Sijasoma sehemu yoyote.
Okay. Ni labda kwa bila shaka watoto wengine labda wanakushangaa na sio mtu wa kucheza na watoto wenzako muda wote, kama uko hapa unakutana na watu mbalimbali, unawaombea, unafanya vitu hivyo tofauti na watoto wengine ambao sasa hivi wengine wanacheza, wengine leo tena hivyo weekend Jumamosi. Wewe kwa nini uko hivyo moja kwa moja na hautamani kucheza labda kutoka nje ukafanya vitu vyako vingine tofauti na hicho unachofanya sasa hivi?
Nacheza na napata muda wa kufanya dua, napata muda wa kufanya vitu vyote, masomo yangu, dua na michezo pia.
Okay.
Na kuna mtu yeyote ambaye labda anakusaidia kwenye labda mfano ukiwa kwenye interview, maana tumeona interview zako mbalimbali ambazo tayari ushazifanya.
Je,
Kuna mtu ambaye anakufundisha maneno ya kuongea kwenye interview au ni wewe mwenyewe?
Hapana, ni mimi mwenyewe naweza kujibu swali la aina lolote.
Na Aisam, labda kwa faida ya watu wengi, mara nyingi kwenye interview zako watu wakiona.
Mimi Mwenyezi Mungu amenipa kipaji na namuomba Mwenyezi Mungu afanye hawa watoto waweze kuwa kama mimi.
okay. Tumeona kama tulivyokuja hapa kwenu tumekuta kuna watu wengi sana wanakuja labda kukuona pia labda kuwafanyia dua. Unadhani kwa nini ni wewe?
Mwenyezi Mungu amenifanyia wepesi, naweza kufanya dua na amenipa kipaji kama hivyo nilivyosema, kipaji cha kuomba dua, cha kufanya mawaidha, na Mwenyezi Mungu amenipa uwezo wa watu kuniamini na kunisapoti. Watu wengi wananikubali na wananisapoti.
Okay. Na wanakuja na shida gani ambazo wewe kidogo unawashauri nini?
Nawahusia kuwa Wazidishe dua wenye matatizo yao na wazidishe ibada, kwa sababu ibada ni kubwa. Mwenyezi Mungu ameamrisha wafanye ibada, wafanye dua, Mwenyezi Mungu atawafanyia wepesi matatizo yao.
Kama kuna mtoto mwingine anataka kuwa kama wewe, unamwambia nini ama unawaambia nini wazazi kwa ujumla kutokana na malezi ambayo umepitia wewe?
Wawalee watoto katika maadili mema, makuzi mema, na Mwenyezi Mungu awaongoze hao wazazi waweze kumlea mtoto vizuri.
Ni vitu gani ambavyo unaona vinafanyika kwenye jamii kwa watoto wengine ukiwa shuleni ambavyo unaona hivi sio vizuri kwa watoto, na wewe labda unajaribu kuwakataza ama lakini hivi vitu unaona sio vizuri, lakini kama wewe ungepata nafasi labda ya kumshauri kama ni wazazi, walimu, kitu gani ambao unakiona kwenye jamii ama kwenye mazingira ya shule yanayokuzunguka kwa watoto?
Watoto wengine wanawadharau walimu, wanawaona kama watoto wenzao, lakini mwalimu anapata shida kuwafundisha. Mwalimu ni kama mzazi, na watoto wengine wanawadharau wazazi. Kwa mfano, kama mtoto anamdharau mama, mama ana nafasi kubwa sana.
Na watoto wengi sasa hivi ukienda mitaani Aitham wanakuwa wanaimba, wana nyimbo, yani wanashika nyimbo nyingi zile ambazo za kidunia. Tofauti wengi wanaimba kaswida, lakini watoto wengi yani zile nyimbo zinazotoka ambazo zinatamba wao ndio wanazishika. Sasa najua unapata muda wa kucheza nao. Wewe labda haujawahi kujifunza kuimba hizo nyimbo, au wanaimba hizo nyimbo unawaambiaje? Au wewe pia unajua baadhi ya nyimbo za wanamuziki mbalimbali ambao wanaimba muziki wa kidunia?
Hapana, mimi sijui nyimbo hata moja, lakini huwa nawaambia Mwenyezi Mungu amekataza hivyo vitu, na huwa nawaombea dua pia Mwenyezi Mungu awakuze katika maadili mema, awafanyie wepesi wasiendelee.
Okay. Umesema kwenye hiyo shughuli ambayo inakwenda kufanyika pale Lamada, kutakuwa pia kuna dua maalum kwa ajili ya kuombea nchi ya Tanzania, lakini pia kumwombea Rais John Pombe Magufuli ambayo kwenye uchaguzi ujao pia atagombea, ni mgombea wa CCM kwenye kinyang'anyiro cha ugombea wa urais. Wewe kama mtoto, Rais Magufuli unamjua juaje na unaweza kumuelezea kwa namna gani Rais Magufuli?
Kwanza kabisa natamani katika kongamano langu angekuwepo, angesikiliza dua, na lakini sijakata tamaa, nitamfanyia dua Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, amkinge, na Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, ampe nguvu aendelee kulitumikia taifa letu, na Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi aweze kupita katika uchaguzi.
Labda katika utendaji wako wa kazi ni kitu gani ambacho Magufuli unamsikia mara kwa mara labda akizungumzia, ama vitu ambavyo vimekugusa wewe kama mtoto ukasema hii Rais Magufuli hapa amenigusa sana?
Rais John Pombe Magufuli, kitu ambacho kilichonigusa ni kile alichosema kuhusiana na korona. Watu tuendelee kufanya kazi zetu. Korona imeletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiumba korona na watu mbona wanaendelea kufanya kazi zao. Na Mwenyezi Mungu afanye wepesi ugonjwa huu uweze kuondoka inshallah.
Labda ungepata nafasi ya kumwambia chochote Rais Magufuli, utamwambia nini?
Mimi namuombea dua tu. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu aweze kutumikia taifa letu na aweze kupita katika uchaguzi ujao.
Mimi swali langu la mwisho. Je, ni kitu gani ambacho hukipendi ambacho unaona watoto wenzako wanakifanya ambacho wewe hukipendi? Yaani Wewe ambacho hukipendi ni kitu gani?
Kwanza kabisa, sipendi kumdharau mama yangu, kwa sababu mama ana nafasi kubwa sana. Mama ana nafasi kubwa sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi amemtaja mara tatu mama. Na kitu cha pili, sipendi kuto kujistiri kwa sababu Mwenyezi Mungu amekataza. Na kitu cha mwisho, kuimba zile nyimbo ambazo zinatoka au miziki, kwani kaswida zinawashinda kuimba. Kaswida nyingi sana hazijatoka kwa sababu wanawake wa kileo washazoea kuto kujistiri na kuiga zile nyimbo ambazo wanaimba wana muziki. Hivyo ndio vitu ambavyo sivipendi, na kuna mengi ambayo siyapendi.
Tukizungumzia kongamano ambalo umeliandaa, hili kongamano linawahusu Waislamu au na wasiokuwa Waislamu?
Linawahusu Waislamu na wasiokuwa Waislamu wote kwa ujumla wanakaribishwa.
Je, katika hilo kongamano lako kutakuwa kuna kiingilio au hakuna kiingilio?
Kutakuwa na kiingilio. Na nini kilichonisukuma nifanye kiingilio? Kwa sababu ya mayatima. Kongamano hilo nitashirikiana na mayatima na mashekhe wa aina mbalimbali. Nitashirikiana na shekhe wa mkoa Sheikh Alhad Musa Salum na mashekhe mbalimbali watakuwepo, Sheikh Hilal Kipozeo, Sheikh Walidi na mashekhe wengine nitashirikiana nao. Kilichonisukuma niweke kiingilio mayatima. Mayatima walikuja watano katika ofisi yangu, wakaniomba niwaambie wazazi wangu waje kuishi na mimi, wakae na mimi. Nilihuzunika sana na nikalia kwa uchungu mkubwa, kwa sababu sikuwa naweza kumchukua mtoto mmoja halafu wengine niwaache. Ndipo nikapata wazo la kuweka kiingilio na kufanya kongamano la dua katika ukumbi wa Lamada. VIP ni shilingi 20,000 na kawaida ni shilingi 10,000.
Tumeona katika hafla mbalimbali au matamasha mbalimbali kunakuwa na mfano kama watu wanaimba mziki katika tamasha lako ambalo umeliandaa la dua, je, kutakuwa na masuala ya kaswida?
Kutakuwa na waimbaji wa kaswida wa aina mbalimbali, Sheikh Ahmad Shauki na mashekhe wengine pia watakuwepo waweze kuburudisha burudani za kaswida.
Na labda katika leo Haitham, ungependa tuseme katika Tanzania nzima, weka sasa pembeni Rais Pombe Magufuli, ni nani ambaye ungependa kukutana naye uso kwa uso, uzungumze naye?
Ningependa kukutana naye Mufti Mkuu wa Tanzania, Sheikh Zuberi bin Abubakar bin Ali. Ningependa kukutana naye nikazungumza naye mambo ya aina mbalimbali. Pia vile vile nimwombee dua na yeye aniombee dua, kwa sababu watu wengi wananizunguka,
Unaposema watu wengi wanakuzunguka unamaanisha nini?
watu wa aina mbalimbali. Kuna watu wengine hawanipendi na kuna watu wengine wananipenda. Kuna watu wananifanyia husda, hasad za aina mbalimbali ili niweze kusitisha masuala yangu ya dua na niweze kubadilika.
Hiyo hali.
Hapana, kwa sababu watu walikuwa wananipinga na kila sehemu kuna watu wake, na watu huwa wanakupinga au wanakukubali. Na kuna sehemu moja nilienda nikakutana na mtu mmoja ambapo tulikuwa tunafanya kongamano la dua na mawaidha. Tulipokuwa tunafanya dua, basi yule mtu akaja, watu wakazani yule alipandisha, alikuwa na mashetani, lakini alikuwa ni mchawi. Nikasema Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, amnusuru inshallah. Baada ya magharibi ilivyofika, tukaenda kuswali. Tulivyomaliza yule mtu akaja, alikuwa ni mwanamke. Akasema, Sharifat Haitham, mimi pale muda ule nilikuwa sijapandisha na nilikuwa tumbo langu linawaka moto, linaungua kwa sababu nilikuwa mimi kwanza ni mchawi, na Mwenyezi Mungu sidhani kama atanipokea, na naona kama siku zangu za kufa au za kuelekea akhera zimefika, na sidhani kama nitakaa muda mrefu. Na Sharifat Haitham, naomba uniombee dua, naweza leo au kesho, naweza kesho nisifike. Basi nikamfanyia dua. Baada ya hapo tukaelekea kuna nyumba fulani tukaenda kulala. Usiku baba alikuwa anasoma Qur'an, akaona mtu amefika katika pembe ya nyumba. Baba akachukua maji ya dua, nina maji yangu ya dua. Akachukua maji ya dua akamwaga pale kwenye pembe. Yule mtu akaondoka. Asubuhi tumekaa tunakula, yule mtu akaja akasema, jana nilitembelea nyumba moja tu ambayo ni yenu, na ndipo mkanimwagia maji nikaweza kuondoka, kwa sababu nilikuwa naona kama nakufa. Baada ya pale tulivyoondoka, siku ya tatu yake tukasikia yule mdada ameshafariki. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, kaburi lake liwe mahali pema. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi huko aliko, amnusuru na moto wa Jahannam insha Allah.
Umetuambia kwamba kwenye kongamano lako kuna kiingilio 20,000 VIP na kawaida 10,000. Je, kama mtu akiwa anahitaji tiketi anazipata vipi?
Kwa Watanzania ambao watahitaji kufika katika kongamano langu, tiketi zinapatikana sehemu hizi: Radio Sauti ya Qur'an na katika kituo changu, na namba ni 0716 34 32 13 73,
Rudia.
0716 32 13 73 au 0675 34 04 25. Na zinapatikana Vingunguti 0716 18 45 20 kwa Kwengwego. Sehemu hizo ndio zinapatikana tiketi.